Labda pengine unajihisi sana umri wako umeenda, labda umetoka kwenye soko la kuolewa na kuoa, labda umri wako umeenda sana, sio watoto watakuita wajukuza, watoto watakuita bibi, watoto watakuita babu. Huna amani kabisa kwamba umri unaenda, haujaolewa, unatamani kuolewa, lakini unajihisi kama umri umeenda. Nataka nikupe habari njema kabisa, ni kwa ajili yako sasa. Kuna kusudi ambalo umelibeba ndani yako, unatakiwa uliishi. Na hilo kusudi, hii miaka ulionayo, hii miaka ulionayo ni namba tu. Miaka ulionayo ni namba tu. Lakini wewe mwenyewe ambaye upo ndani ya mwili una kusudi ambalo umelibeba, na mwili unakuwa kulingana na siku zinavyoenda, lakini haijalishi kuna kusudi umelibeba. Usiolewe wala kuoa kabla hujalijua kusudi lako duniani, kwa sababu ulikuja duniani kwa kusudi. Haijalishi umri unaenda, haijalishi hapana, gundua kwanza kusudi, utanishukuru baadaye. Gundua kwanza kusudi ambalo limekufanya uwepo hapa duniani, ndipo uweze kuolewa, ndipo uweze kuoa, ndipo uweze kuishi ukiwa kwenye ndoa. Ligundue kwanza kusudi. Usipoligundua kusudi, kitakachotokea ndoa yako yote itakuwa ni kama kifungo cha maisha. Utajuta, utajuta, utajuta kuolewa. Utajuta, utajuta, utajuta kuoa. Hautafurahia kabisa ndoa yako. Ni heri uligundue mapema kusudi la Mungu ndani yako ili uweze kuoa na kuolewa. Haijalishi wewe una umri wa miaka mingapi, haijalishi miaka yako imeenda, hata kama sijui, haijalishi watoto wako watakuita babu, watakuita bibi, ni afadhali wakuite babu mwema, ni afadhali wakuite bibi mwema, lakini umeligundua kusudi la Mungu ndani yako. Kama wewe ni mgeni kabisa katika chaneli yetu, tunakupenda na hapa tunafundisha hatima za maisha yako, lakini pia tunafundisha masomo yanayotoa tiba ya kisaikolojia na tiba ya neno la Mungu, tiba za kiroho na kisaikolojia kwa njia hii ya kuzungumza katika hii chaneli ya Lupimo TV. Lakini ukienda katika chaneli ya Lupimo Music Therapy, tunatoa tiba za kiroho na kisaikolojia kupitia uimbaji. Kwa hiyo karibu sana, na mimi naitwa Mwalimu Lupimo, ni mwanasaikolojia pia na mshauri nasihi. Unaweza ukawa pamoja nami katika masomo haya ambayo naendelea kukufundisha kila tunapokuwa tunaendelea kujifunza. Unaweza ukabonyeza subscribe ili uendelee kupata masomo yetu kwa njia rahisi zaidi, kwa njia rahisi sana. Endelea kuwa pamoja nasi katika chaneli hii, na nikushukuru sana kwa sababu unaendelea kufuatilia maarifa mbalimbali juu ya kukujenga wewe katika chaneli tofauti tofauti. Hongera sana, ni jambo jema sana kujifunza. Hata Biblia inasema tafuteni mtapata. Kwa hiyo tafuta sana maarifa utayapata, na ukishapata kuna sehemu utakwenda. Sasa haijalishi umri wako unaenda, haijalishi umri wako umekuwa mkubwa, haijalishi, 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 umri ni namba tu. Kuna kusudi umelibeba ndani yako lilikufanya ukaja hapa duniani kutoka mbinguni. Imeandikwa katika Wafilipi, kutoka kule unamtazamia Mwokozi kurudi, wewe ni raia wa mbinguni. Pengine hapo unawaza kwa nini unamtazamia Mwokozi kurudi. Kuna somo nimelifundisha, angalia kwamba kwa nini unamtazamia Mwokozi kurudi mbinguni baada ya kutoka kule. Kuna nini hapa katikati? Liangalie ile somo, lakini kwa sasa ujue kabisa kwamba kuna kusudi umelibeba ndani yako, ni lazima uligundue kwanza ndipo uoe na kuolewa. Usipoligundua atakuwa mtu ambaye atakuwa ukinzani na kusudi ambalo kama utakuja kuligundua kwa kwenye ndoa utateseka sana. Kama utakuja uligundue hapo kwenye ndoa, atakuwa ni kikwazo sana huyo mume wako, atakuwa ni kikwazo sana huyo mke wako. Yani mahusiano yako utajuta, utatamani kuvunja ndoa, na mkiwa mmeshafungishwa kanisani itakuwa ni hatari. Alichokiunganisha Mungu hakitenganishwi na binadamu yeyote, yani itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo gundua kwanza kusudi la Mungu ndani yako, ndipo uoe au kuolewa. Usiolewe kabla haujagundua kusudi la Mungu duniani. Usiolewe kabla hujagundua kusudi la Mungu duniani. Usiolewe kwanza, ligundue ndipo uolewe. Haijalishi miaka inaenda, haijalishi umri unaenda. Hapana, hapana, hapana. Usiangalie umbo lako, usiangalie umri wako, Aliye upande wako ni mkuu kuliko vyote. Kilicho ndani yako ndicho kitakachokuhitimisha kwenye hatima ya maisha yako. Kilicho ndani yako ndicho kitakachokufanya upenye na uwe mtu wa juu sana, uwe mtu wa level za juu sana kwenye hatima ya maisha yako. Usiwaze, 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 usiwaze. Ukikigundua kilicho ndani yako, wanaume watakufuata. Ukikigundua kilicho ndani yako, wanawake watakufuata. Ukikigundua ulichokibeba ndani yako na kukiishi, mwanamke na mwanaume wa maisha yako, mwanamke au mwanaume wa maisha yako atakuja kiurahisi sana. Lakini kama utaendelea kukihaidi, utatafuta sana wa kukuoa, utatafuta sana wa kuolewa naye, utatafuta sana wa kumuoa, lakini haitakuwa rahisi. Ni ndio utakuja umpate, lakini sasa katika kuishi atakuwa kikwazo sana, atakuwa kikwazo sana, atakuwa kikwazo sana. Health life to you.